Ya kuwakaribisha maelfu ya wageni mjini Nyeri yanaendelea kwa maadhimisho ya siku ya mwanzilishi wa muungano wa maskauti wa kiume na wale wa kike maarufu kama Girl Guides. Kilele cha sherehe hizo hufanyika kila mwaka mjini Nyeri kuliko na kaburi la Baden Powell. Carol Nderi na maelezo zaidi.
Wakati wa Nyeri kuwa mwenyeji wa maelfu ya wageni kutoka ndani na nje ya Kenya umewadia tena kwa makumbusho ya mwanzilishi wa muungano mkubwa zaidi ulimwenguni unaojivunia wafuasi wasiopungua 28,000, Lord Baden Powell. Powell alizikwa hapa mnamo mwaka 1941, maandalizi ya mwaka huu yakionekana kunoga.
This is the only grave that is most visited. In fact, I would say is the third most visited in the world.
Unyunyuzaji wa dawa katika maeneo yatakayokitwa hema za maskauti ukifanyika na matayarisho ya dakika za mwisho. Efaras Mbao aliye na umri wa miaka 77 aliingia uskauti akiwa darasa la tatu katika mwaka 1948 na alitusisimua kwa kutueleza kuwa alimjua Olive Powell, mkewe Baden.
Yeye alikuwa akinyenyekea kwa kila kitu, was very humble, could meet everybody.
Olive aliyefariki akiwa Uingereza alitaka kuzikwa Nyeri kando ya mumewe na majivu yake yalisafirishwa kutoka Uingereza hadi Nyeri mnamo mwaka 1977. Mume na mke wamo katika kaburi moja lalotazama mandhari safi ya mlima Kenya. Na huu ukiwa muungano mkubwa zaidi ulimwenguni, Irene Mwangi, mwanaskauti mkuu katika idara ya kike eneo la kati, alitaka kuwaelimisha vijana umuhimu wa kujiunga nao kwa kutoa mfano wa viongozi wa kike hapa Kenya waliokuwa maskauti shuleni.
Girl Guide tangu zamani. Kuna Dr. Julia Ojiambo, kuna Lady Justice Joyce Aluoch, kuna wakati alikuwa patron wa Girl Guide. Kuna Mama Ngina Kenyatta, she has been the patron of Girl Guide.
Kupigwa marufuku kwa safari za usiku pia kumetajwa kutaathiri uwepo wa idadi kubwa ya maskauti ambao hufurika katika mji wa Nyeri kila mwaka. Ni muungano ulio na wafuasi takriban nusu milioni hapa Kenya, na basi njia zote zinaelekea hapa Nyeri alipozikwa Baden Powell, na ni katika makumbusho yake na kanuni alizotoa na kusisitizia wanaskauti sio tu hapa Kenya bali katika ulimwengu mzima. Carol Nderi, KTN, nikiwa katika mji wa Nyeri.